Baba Levo anaweza akafanya kazi kwenye hii redio mpya ambayo imezinduliwa.
Nadhani wewe target yako ilikuwa ni redio mpya tu muda wote. Redio mpya ya Alikiba ni kitu kizuri, mtu kuwekeza kwenye biashara, kwa sababu mziki una mwisho wake. Unaweza ukafika mwisho ukawa watu hawataki tena kusikia sauti yako, wanataka kuona vitendo vyako zaidi, au sio bwana? So kuwekeza kwenye radio ni vizuri, muona bana, japokuwa najua mengi atasemwa kuhusu radio, lakini all in all, hata kama ana share na nini, lakini share kama anayo ni mmiliki, muona bana. So kwa mimi nampongeza King Kiba kwa hilo ambalo hatua ambayo amepiga, it's good, sio mbaya yani, yeah.
Okay. Sawa, kuna baadhi ya watu wamesema hichi alichokifanya amefanya kwa ajili ya kuwa competitors wa Diamond.
Kuwa competitors wa Diamond Platnumz sio rahisi kama yeye anavyofikiria, kwa sababu Diamond Platnumz upande wa media sasa hivi tayari ameshatangulia na zaidi ya miaka 4, kwa anajua mbivu na mbichi za kwenye media, anajua michezo yote ya kwenye media, anajua vitu vingi kwenye media. So Ali anahitaji space, anahitaji muda, anahitaji gap, anahitaji time ya kuweza ku maintain hii game ya kwenye radio na TV. Sio game rahisi kuwamiliki wanaume wenzako ambao wanafanya kazi humo zaidi ya 100 au 50, wana vichwa tofauti, mawazo tofauti. So tumpe muda afanye vizuri. Mimi nadhani tujikite kwenye kupongeza maendeleo zaidi.
Yeah, that's true.
Yeah.
Umezungumzia
Kwenye issue ya wewe na Harmonize baada ya kupigwa na Harmonize kusema kwamba kesi utapeleka mahakamani, lakini nowadays imekuwa ni issue ambayo kama imekaa chini sana.
swala la
Yes, Harmonize alitakiwa apelekwe mahakamani tangu Jumatatu, akaomba udhuru kwa mujibu wa jeshi la polisi. Akaomba udhuru, akaomba apelekwe mahakamani Ijumaa. Ijumaa ilipofika polisi wakaniambia wako tayari kumpeleka Harmonize mahakamani, lakini kuna baadhi ya ushahidi ulikuwa haujakamilika. Umeona bana? Ikiwemo CCTV. So nikawaambia jeshi la polisi sitohitaji kuona kesi inaenda mahakamani kabla hamjapeleka CCTV. Kwa jeshi la polisi linafanya utaratibu kuweza kupata CCTV kama ushahidi ambao utaonesha tukio zima. And then baada ya hapo hatua zingine zitafuata. Nadhani mahakama iko wazi, kwa hiyo waandishi wa habari mtakuwa na nafasi ya kuweza kufika mahakamani na mtaona ni nini ambacho kinaendelea. Mahakama ni sehemu ya haki. Kama hakufanya tukio lolote atapata nafasi ya kujitetea na ataachiwa. Kama amefanya makosa ataadhibiwa kutokana na makosa aliyofanya. Mahakamani ni sehemu ya haki.
Okay, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye hili swala la radio ambao umezungumzia na ulisema kuna muda watu watachoka kusikiliza sauti yako, watatamani kuona kitu kingine unachokifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa upande wako umejipangaje? Kwa sababu tunaweza tukasema na wewe pia unaenda kwenye hiyo time ya watu kuchoka kusikiliza sauti yako, wanatamani kuona kitu kingine kutoka kwako.
Yeah. Tayari kila kitu changu kiko ready kwa ajili ya uzinduzi. Nitaka nizindue media yangu this month, lakini kwa sababu ya mwezi wa Ramadhan nasema naacha upite, lakini tarehe 19 nitazindua na mimi media yangu. I have everything. Nina kila kitu ambacho Alikiba anacho na mimi ninacho. Yeah.
Kwamba Baba Levo tayari ameingia kwenye industry ya kushindana na bosi wake Diamond Platnumz.
Ukiingia mbona naimba muziki na yeye anaimba, tunashindana. This is the business, hii ni biashara, na unaweza kukuta Diamond kwenye hiyo media yangu na yeye yumo. So nitakuwa nashindana naye nini? So that is the business. Hii ni biashara, yes.
Sawa. Baba Levo, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ukiguswa kidogo, ama naweza nikasema ukitendewa kitu ndivyo sivyo, unapeleka kesi mahakamani.
Yeah.
Una lipi la kuongea kutokana na hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Kuna tetesi zinazosema kwamba Whozu amempiga Wema na mpaka video kwa Mange ipo. Una lipi la kuzungumza?
Wapenzi huwa wana migogoro inatokea kwenye mapenzi, ni kitu cha kawaida, au sio bana? Na anayetakiwa kuclaim hiyo ili Whozu achukuliwe hatua ni Wema mwenyewe. So mimi siwezi kumzungumzia Wema, lakini kwenye mapenzi watu wanagongana, hata vikombe vinagongana kwenye makabati kwa mapenzi. Wale ni binadamu, migogoro ipo ya kawaida, ni kitu cha kawaida tu. So for me sitaki hata hiyo liende eti ionekane kama ndo tukio kubwa, hapana. Kwa sababu mimi namjua Whozu ni mpole, Wema ni mpole.
Taratibu.
Kwa haya mambo yaliyotokea, naamini anaweza wakakaa wakayasuluhisha yakaisha.
Okay. Na
Yeah, bila kuchukua.
Okay, Baba Levo, kuhusiana na issue ya Rayvanny, ni msanii ambaye sasa hivi ana tour yake, naweza kusema.
sisi tunataka vitu vingi sana vitokee kwenye ndoa yao.
Kwamba alikuwa Marekani akaenda Paris fashion show, sasa hivi ipo India na akapokelewa vizuri. Kwa kweli una kitu gani cha kumwambia Rayvanny
Rayvanny ni fundi mziki. Rayvanny ni msanii mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kama kuna mtu anamdharau Rayvanny atakuwa hamjui Rayvanny. Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao Tanzania inabidi kujivunia kuwa nao katika nchi yetu, au sio bwana? Anaweza kuimba aina ya muziki tofauti tofauti, ana uwezo wa kuongea lugha tofauti tofauti, ana uwezo wa kupenetrate kwenye collaboration za international. So Rayvanny kila siku mimi ambacho namsemaga Rayvanny aongeze nguvu zaidi kwenye namna ya promotion pia, au sio bana? Apate watu ambao watakuwa wanayazungumzia mambo yake, asiwe anajizungumzia yeye mwenyewe tu, anakuwa kama yule nani Soldier Boys. Umeona bana, yeye kama anakuwa Soldier Boys, kila kitu anajizungumzia mwenyewe. Lakini Rayvanny kwa sasa hivi naamini kabisa level anayokwenda ni international.
Okay.
Yeah.
Sawa, una lipi la kumjibu Q Chief kutokana na hii post ambayo ameposti kwenye akaunti yake? Anasema amemposti Alikiba alafu akaandika umeweza, umekanya na umeonya, we are behind you. Najua na nimependa kuanzia leo mimi ni msikilizaji namba 1.
Sasa Q Chief yeye amekalia kuwa msikilizaji namba moja, baadaye yeye ndo angekuwa na media yake.
Alafu amesema
Baba mtu mzima. Sasa hilo ni tatizo. Mimi nadhani Q Chief ni mtu ambaye kwa sasa hivi ukimwangalia tu maneno anayoongea na nini, unaona kabisa ni mtu ambaye dira yake haijakaa vizuri. Umeona bana, so kumzungumzia mtu wa design hii ni kama vile tunapoteza muda hapa. Tumwache kwanza ajitafute, ajipate, maana kuna muda alikuja akaniambia yeye anataka amerisishwa uganga wa kienyeji. Sasa huyo mtu, na maana huyo ni mtu ambaye dira iko inazunguka inatafuta pa kunasa. Sasa for me siwezi kumzungumzia.
Lakini kuna time kuwa aliwahi kuzungumzia kuwa hawako sawa, kuna kitu ambacho Diamond alishawahi kumfanyia.
Hata kama hayuko sawa na Diamond, hiyo ni ugomvi wake na Diamond, sisi hatutamruhusu tu amguse Diamond. Yeye aongee, amalize, aendelee na mambo yake, lakini Lukuga asiguswe.
Na kwa za chini chini anasema kwamba radio tayari imeshauzwa, kuna watu wameweka bilioni 4 mezani.
Kwa radio gani?
Hiyo sasa kwa mujibu wa yeye sasa Q Chief.
Sasa kama Diamond kauza radio, si Diamond anafanya biashara, si biashara kama mbona inamlipa. That is very nice. For me it's good.
kuhusu ukaribu wa Abdu Kiba pamoja na Diamond?
It's good.
Kwa kweli unatafsiri kwamba kuna collab inakuja,
Ni wasanii, Abdu Kiba ni msanii, Diamond ni msanii, Diamond ni msanii mkubwa, Abdu Kiba anatafuta fursa kuweza kupata nafasi kwa msanii mkubwa.
unahisi kwamba apate nafasi kwa kaka yake Alikiba?
Anapata, kwani nafasi unapata moja tu inatosha. Kama kwa Alikiba anapata na huku akipata anaenda tu. So it's very nice.
Kwa hiyo tutarajie ngoma.
Yeah.
Zinasemaje?
Kila kitu kiko sawa sawa, ndio maana umeona tuko hapa kwa ajili ya kumsupport G Nako.
Okay.
Ni moja kati ya marafiki zetu, mtu mwema sana. So kwa pamoja tumeona ni vyema na sisi tufike kuweza kumsupport hapa G Wala Wala, yeah.
Okay. Una lipi la kuzungumza kwa ajili ya Jinako? Una lipi la kumwambia, lakini una lipi la kuongea kwa jinsi unavyomtazama na mziki wake unavyouona kwa ujumla?
Kwanza G Nako ni mtu wa watu, G Nako ni mpole, G Nako ni mtu ambaye ukisikia mtu ana ugomvi na G Nako basi ujue huyo mtu nadhani atakuwa na matatizo yake binafsi, au sio bana? Ni mtu mpole, mkarimu, msikivu, hana maneno mengi. So mimi kwa upande wangu mimi namuona ni mtu wa design hiyo, ni mtu ambaye anastahili kusapotiwa.
Okay.
Sahihi kabisa. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho tumekiona leo kina trend sana ni kumwona Platnumz video call na Rick Ross. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea nchi hii.
Yeah. Diamond wale wasanii wa Marekani anaongea nao kila siku. Yeah, Diamond hao wasanii wanamheshimu kama mwamba wa East Africa, Lukuga Diamond Platnumz. So anaongea nao kila siku, labda tu akiamua labda kama hivyo tu awaoneshe Watanzania kama hawa si tunaongeaga nao. Ni marafiki zake wa Marekani, wa Nigeria. Ukiona Diamond anakaa na Davido anaongea naye, unaweza ukajua sio alikuwa anaongea na nani. Yaani ni marafiki zake. Kwa hiyo ni tofauti na watu wengine ambao kwao inakuwa ni maajabu. Mtu akicomment tu kwao, akiwaendea DM tu wanaposti DM na vitu kama hivyo. Kwa Diamond hiyo ni vitu vya kawaida kabisa yani. Yeah.
Sasa nyeko shilingi ngapi Baba Levo anaweza akafanya kazi kwenye hii redio mpya ambayo imezinduliwa?
Nadhani wewe target yako ilikuwa ni redio mpya tu muda wote. Redio mpya ya Alikiba ni kitu kizuri, mtu kuwekeza kwenye biashara, kwa sababu mziki una mwisho wake. Unaweza ukafika mwisho ukawa watu hawataki tena kusikia sauti yako, wanataka kuona vitendo vyako zaidi, au sio bwana? So kuwekeza kwenye radio ni vizuri, muona bana, japokuwa najua mengi atasemwa kuhusu radio, lakini all in all, hata kama ana share na nini, lakini share kama anayo ni mmiliki, muona bana. So kwa mimi nampongeza King Kiba kwa hilo ambalo hatua ambayo amepiga. It's good.
Okay.
Sio mbaya yani. Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya watu wamesema hichi alichokifanya amefanya kwa ajili ya kuwa competitors wa Diamond.
Kuwa competitors wa Diamond Platnumz.